Habari kubwa ni kumhusu kiungo wa klabu ya Yanga Feisal Salum Abdallah.
Ikawa kuna mzozo mkubwa sana, bwana huyu mtoto hatumtoi bwana huyu. Kwa hiyo mpaka mwisho ikafikia hatua nikalia. Unajua timu ambayo kwa huitaki, afu viongozi wanakuwekea vikwazo, nikalia. Umeona, alafu nalikula washaniahidi bwana.
Hii itakuwa si mara ya kwanza kwa mchezaji Fei Toto kuwekewa uzibe mara baada ya kupata timu nyingine mpya anapotaka kwenda kuitumikia na kutokana na ofa nzuri ambayo anakuwa amewekewa na timu hiyo. Fei Toto amewahi kusimulia kisa chake ambacho kilitokea akiwa bado huko visiwani Zanzibar. Kuna timu ambayo alikuwa akitumikia, lakini alipata timu nyingine ambayo ilikuwa inahitaji kumsaidia ikiwemo kumsomesha, lakini timu yake ya awali ilimwekewa vikwazo hadi kufikia kitendo cha kumfanya yeye ahuzunike na kulia. Yote hiyo alikuwa naona wazi anakosa fursa ambayo kwa namna moja ama nyingine aliiona inaweza ikamfikisha mbali zaidi. Kubwa zaidi ambalo limeendelea kuwa shida kwa mchezaji Fei Toto ni kuhusiana na kile ambacho kipo baina yake na klabu ya Yanga ambayo mpaka hii leo haijajulikana ni nini hasa inachokihitaji kwa mchezaji Fei Toto. Ingawaje ukurasa wa mtandao wa kijamii wa klabu ya Yanga uliposti waraka ambao unamtaka kijana Feisal arejee ndani ya klabu hiyo, lakini uliweka bayana ya kwamba milango yake ipo wazi muda wowote ule ambapo klabu inayomhitaji kijana Feisal basi inaweza kabisha hodi, wakakaa mezani wakajadili ni namna gani wanaweza wakafanya ili kijana huyo aende anakokutaka na kaitumikie. Lakini pia klabu ya Yanga iliweka bayana kwamba ipo tayari kuketi meza moja na mchezaji Fei Toto kisha wajadiliane ni namna gani ya kuweza kuboresha maslahi ya kijana Fei Toto. Swali kubwa ambalo unaweza ukajiuliza, je, klabu ya Yanga kwa nini haikuweza kuboresha maslahi ya kijana Fei Toto kabla ya huu mchaka mchaka ambao aliuanzisha? Ina maana hapo awali klabu ya Yanga ilimpotezea ama kumdharau mchezaji Fei Toto mpaka mambo yanakuja hadharani, ndipo wanatoa tamko ya kwamba wapo tayari kuketi meza moja na kijana Fei Toto na kisha kuyaweka mambo sawa. Hapo nyuma kwa nini hakuweza kukaa na kuboresha maslahi yake? Lakini pia klabu ilisema ipo tayari kuvunja mkataba na mchezaji Fei Toto, wakikaa meza moja basi wakajadiliana ni kiasi gani ambacho kinatakiwa ili kijana Fei Toto awe huru na aende kwingineko anakotaka kwenda. Na hilo moja kwa moja ndilo ambalo mchezaji Fei Toto analihitaji, kwani hata mara ya mwisho alipowasili ofisi za TFF zilizopo Karume, alifika pale na mwanasheria nguli aliyewahi kumsaidia Simeon Msuva, Jasmine Lazak, ambaye alieleza wazi ya kwamba kwa mara ile walifika ofisi zile si kwa kuhitaji kuvunja mkataba bali kutoa maombi ya kuvunja mkataba. Moja kwa moja ombi linapowasilishwa, maana yake pande mbili zitaketi na baada ya kuketi itapatikana suluhu ni kiasi gani cha pesa ambacho kijana Fei Toto anatakiwa akitoe ili aweze kuvunja mkataba na klabu ya Yanga. Na imeshaanza kutajwa tajwa kwamba haitowezekana kijana Fei Toto kutoa milioni 112 ndipo avunje mkataba na klabu yake ya Yanga, kwani mara ya kwanza alifanya hivyo na klabu ikamrejeshea. Kwa maana hiyo bado Yanga inahitaji pesa zaidi ili waweze kuvunja mkataba, lakini pia inahusishwa pia na pesa ambayo ataitoa kama adhabu ya kukaa nje kwa takribani miezi mitatu.
kinyume cha mkataba wake unavyomhitaji. Mpaka hivi sasa Fei Toto yupo ndani ya mkataba. Mama yake mzazi alishaweka wazi ya kwamba Fei Toto hahitaji tena kusalia ndani ya klabu ya Yanga, anataka aende kwingineko akajaribu changamoto mpya. Lakini hadi hii leo hakuna lililotolewa kuhusiana na mwisho wa mchezaji Fei Toto. Kesho tarehe 28 ya mwezi huu mwaka 2023 kwa Mkapa kutakuwa na mechi kubwa sana ambayo inaenda kuchezwa, ni Uganda dhidi ya Taifa Stars ya Tanzania, kwa maana ya kwamba Taifa Stars ndio wenyeji, si kama ilivyokuwa huko Misri ambapo Uganda walikuwa wenyeji wa mchezo, lakini waliambulia kipigo cha bao 1-0 lililofungwa na Simeon Msuva, mchezaji wa Kitanzania, na kuifanya Taifa Stars itembee kifua mbele kwa bao 1-0 dhidi ya Uganda. Uganda haitakuwa mara yao ya kwanza kufika nchini Tanzania na kucheza na Taifa Stars. Mara kadhaa tumeshuhudia mchezo ukipigwa dimbani kwa Mkapa na Uganda wamekuwa wakiibuka wababe mara zote. Kuwafunga hii nyumbani kwao pengine inaweza ikawapa nguvu kubwa wachezaji wa Kitanzania na kupelekea kupata ushindi mwingine nyumbani, na hivyo kufanya Taifa Stars kujiweka katika nafasi nzuri zaidi ya kutinga AFCON mwaka 2023. Kijana Fei Toto ni miongoni mwa wachezaji wanaoshiriki katika timu ya taifa ya Taifa Stars, lakini anashiriki akiwa na manunguniko makubwa, anashiriki akiwa hana timu. Kwa namna moja ama nyingine ni kitu ambacho kinaweza kikamfanya asiperform kwa kiwango kile ambacho kimezoeleka. Iko wazi jambo hili na klabu ya Yanga linamuumiza kwa kiwango kikubwa na pengine linamnyima usingizi. Mpira ndiyo kazi yake, mpira ndiyo kila kitu kwenye maisha yake. Anapokuwa anakosa timu ambayo inamsimamia, timu ambayo anaamka na kufanya mazoezi kila siku, ama timu ambayo ana mkataba nao ambao yeye ameridhia, basi bila ya shaka kijana Fei Toto inakuwa inamsumbua kiakili. Performance yoyote ambayo ataionyesha atakuwa amejitahidi kwa kiwango cha hali ya juu. Maoni yako ni yapi? Unamshauri nini mchezaji Fei Toto kulingana na sakata lake kadi ambavyo linazidi kuchukua muda? Ama unaishauri nini klabu ya Yanga ambayo imekuwa ikimtuhumu kijana Fei Toto ya kwamba amevunja mkataba kinyume na taratibu zinavyotaka? Je, wamwache aende kupotezea na kuondoa lawama zingine, kwa maana kwamba hivi sasa kipaji cha mchezaji Fei Toto endapo kitadolola, chanzo kikubwa itahesabika mgogoro wake na klabu ya Yanga. Hakikisha unaweka maoni yako kwenye comment section, lakini pia usisahau kucomment unapata habari hizi ukitokea mkoa gani ama unatokea nchi gani.